Tuko nao na watakuwa pia kwa hiyo lineup. So most of the time tunakaa nao kuensure ya kwamba our ministry is going successful. Yes.
Na kando na muziki, kuna jambo lolote ambayo unajihusisha nalo?
Okay, kando na muziki kuna biashara ambazo nasaidia kuuza, nauza slides, nauza viatu za wanaume, rubbers, unisex. Pia Mungu amenisaidia kule home kuna biashara ambazo tunafanya za boutique. So I do business kwa online business. So anybody interesting anaweza ni inbox alafu nitampatia mwelekeo. Yes.
Sasa nikuulize swali hili.
Yes.
Je, una manage vipi kwenye business and music?
Amen. Nikiwa nikifanya business, most of my business nafanya online na pia kwa shule, kwa sababu mi I do hospitality na many of my friends ni wa my classmates, and the main reason why I sell slides ni kuona kwamba wadada wako na pesa sana. So by the moment naenda class, licha ya kusoma pia nitajihusisha kwa biashara. Sasa hiyo ndo inafanya at least napata maybe sukari kwa nyumba, sinami, mambo kama hiyo.
Na ni changamoto zipi ama challenges zipi ambazo unapitia kwenye masuala la muziki?
Okay. One of the challenge ambayo napitia katika my ministry ni financial breakthrough, lack of money. Unajikuta ya kwamba unataka kutoa wimbo. For example, sahi I have three songs ambazo ziko pending, sija upload bado YouTube. Unapata ya kwamba pesa ni shida. Yes, niko nafanya biashara, lakini ukitoa zote kwa biashara utabaki nil. And maybe nasaidia pia one of my friends kufanya biashara. So financial breakthrough ni kama ni shida kidogo. Alafu pia kuna one of the challenges ambazo napitia ni kwamba unapata ya kwamba wanawake ama wadada wanakusumbua na kuambia ya kwamba you are good, mimi Mungu alinidirect tu kwako. Pia hizo ni challenges ambazo tunapitia sisi kama wanamuziki. Yes.
Na una manage vipi kuweza kuwazuia wale wanadada?
Okay, sa wanadada kama hao nitawaambia tu if God planned that you will be my future fiancé, tulia. Tusikuwe na haraka, acha tu tukue mabeshte, but kama itafika hiyo time yenye nitakuwa nataka kuoa ama Mungu atakuwa amesema ya kwamba nataka kuoa and utakuwa pale during that time, it will be according to God's will. Hata Biblia inasema ya kwamba mke mwema hutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
So God's time is the best. Yes.
Msikilizaji ama mpenzi mtazamaji, tuendelee kusikiza wimbo wake Derrick Simiyu.
Yes.
Nitakuwa narejea na maswali mengine kwa msanii wetu ndani ya Rogy TV tukishirikiana na Rogy Radio.
Yes.
Kristo, jina lako lina nguvu. Yesu Kristo, jina lako lina nguvu. Yesu.
Msikilizaji, tumeweza kurejea ndani ya jumba. Kumbuka niko na msanii anayekwenda kwa jina Derrick Simiyu. Umesema wimbo wake inajiita Twenda, si ndio?
Okay, wimbo yangu inajiita Tenda.
Oh, Tenda.
Ukienda pale YouTube channel una search tu Tenda by Derrick Simiyu, you will get me there.
Okay.
Yes.
Hakuna wa kulinganishwa na wewe, mfalme wa falme, unaweza. Baba wa mbinguni, Alfa na Omega, sikio lako sio zito usiweze kunisikia na kuhitaji Bwana tena tena, na kuhitaji Bwana tena.